Naitwa Isanchu Jr. Mriba, ni mhamasishaji na ni mwandishi wa vitabu na mjasiriamali pia. Ndoa nyingi hazidumu. Naweza nikasema ni sasa hivi sana katika kizazi chetu, ndio ndoa nyingi sana hazidumu. Sababu zinakuwa ni zipo sababu nyingi sana, lakini naomba nigusie sababu ya kwanza ikiwa ni tabia. Tabia nikiwa namaanisha malezi kwa asilimia kubwa sana. Kizazi hichi tulichopo sasa hivi, asilimia kubwa ni watoto ambao au ni watu ambao tunajilea sana, kwa sababu most of the time tunatumia muda wetu shuleni, na hadi tunafikia hatua ya kutoka shuleni, let's say kumaliza chuo, unakuta tumeshafikia ile age ya kuingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kitu ambacho kinachangia au kinapelekea ndoa kutokudumu au kutokukaa kwa muda mrefu ni malezi, ambayo asilimia kubwa kama hivyo nilivyosema tunajilea. Yani asilimia kubwa ya watoto sasa hivi wanajilea, wanapelekwa mashuleni boardings, wanakaa huko haiwezekani watoto zaidi ya 200 au 300 wakalelewa na mtu mmoja peke yake na ikatosha, au watu 20 peke yake na ikatosha. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, maana sababu ya kuingia kwenye ndoa ni ipi? Watu wengi sana au vijana wengi wamejikuta wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya sherehe zile ambazo zinafanyika. Kijana anafikiria nikiingia kwenye sherehe kuna zawadi ambazo nitapewa na kamati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anafikiria kwa asilimia kubwa anaingia kwenye ndoa kwa sababu anajua kuna kitu naenda kuchuma baada ya ile siku ya kufunga ndoa. Lakini the truth is, ndoa, huwa nawaambia watu, ndoa ni maisha. Yaani ndoa sio ile sherehe ya masaa kadhaa. Ndoa huwa ni maisha ambayo kwa sisi wa Kristo tunaambiwa ni until death do you apart. Yaani ni kifo ndo kinawatenganisha. Kwa hiyo kama ni kifo kinawatenganisha, that means hata maisha yetu haya tunayoyaishi ni kifo ndo kinatutoa kwenye haya maisha. Kwa hiyo yale ni maisha, lakini watu wengi hawaingii kwenye ndoa kwa sababu yale ni maisha, wanaingia kwa sababu ya vitu fulani ambavyo wanaenda kuvichuma. Naweza nikatolea mfano, kuna mtu ambaye amewahi kuingia kwenye ndoa kwa sababu alimwoa mtu ambaye alikuwa na uhakika au alikuwa na ufahamu kabisa kwamba anaingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa na huyu mtu babake, na uhakika kabisa anaweza akanipa au atanipa mtaji wa kuanzia maisha. Na baada ya hapo maisha yanaenda yanabadilika kabisa. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu naweza nikasema imekuwa ni kuchukulia poa. Yaani watu wamefikia hatua wanaichukulia ndoa sio kitu tena. Yaani mimi naweza nikasema ile hali ya zile movement ambazo zimefanyika sana duniani, feminism na vitu kama hivyo, vimekuja kuharibu mentality kabisa ya watoto wa kike. Imekuja kuharibu mentality kabisa ya swala zima la ndoa. Kwa mtu sasa hivi yuko radhi anakuambia kwamba ni bora tu nijipatie tu mtoto wangu na maisha yangu yaendelee, au mwanaume sio wa kunisumbua, mwanaume mi ndoa sio lazima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni sababu kubwa tatu ambazo naweza nikasema zimechochea au zinachangia sana ndoa zisidumu kwa hichi kizazi chetu cha sasa hivi.